The Auditor General, juzi nilikuwa kule Central, mambo ya maji, na hapo umetusaidia sana because Northern Collector maji inaingia sasa 140 million liters. But when I was there nikauliza, nyinyi mnapiga kelele juu ya ati Mau Mau roads. Kwambia Mau Mau walimaliza vita lini? 1952, 1960, si ndio? Si kulikuwa na rais wa kwanza Kenyatta, 14 years, hiyo barabara hakuna. Wa pili 24 years, Rais Moi, hawakumuuliza. Watatu Kibaki miaka 10 na ni wa hapo, hawakumuuliza. Wanne President Uhuru Kenyatta 10 years, hawakumuuliza. Saizi Ruto 2 years, mnataka kuwa ametengeneza hiyo barabara surely? Simpatie time ang'ang'ane nayo 2 years out of a 60 year problem. I think we've been very unfair on you, Your Excellency. But you know why? It is because Kenyans know you. Wewe ni mchapakazi. And to whom much is expected, much is given, much is expected. So your pressure ni because you know you're a performer. We've seen you in the Ministry of Agriculture, we've seen you in the Ministry of Education. Nyinyi wa Kenya mnajua this last year is the first time that Kenya has not imported sugar. Sukari na mahindi. Kulikuwa na businessmen walikuwa tu wana hang around Ministry of Agriculture wanangoja kupata license ya kuleta sukari. When the president came in alisema fertilizer ambayo itatumiwa ni ile ambayo tumepima. Wakulima wakaanza kelele, hatutaki hiyo, tunataka DAP. The president stood firm and said we will use the fertilizer that works at 2500. The yield tumepata mara ya kwanza tangu Mungu ajenge Kenya hatuja import sukari. And soon we will be an exporter of sugar. In fact, Your Excellency, the other day I was joking with you, wale wanatakanga license ya import, sasa waulize license ya export ya hiyo sukari yetu. Our factories are now doing well. So with time, vitu zitaingiana. Tumekuwa na CHPs miaka ngapi Nairobi? Hata unawasikia, Your Excellency. Community health promoters. Nikiwa Senate tuling'ang'ana waweze kupata ka stipend. Sisi ndo tukaanza kulipa 3500. Sasa umetuongezea tena another 2500 kwa hao ma CHPs. Wanatembea vizuri sana. If you walk around they are happy. Na nimefurahi ma CHPs wangu wananisaidia kuandikisha watu kwa Social Health Authority. Tafadhali. Unajua wale wanaipiga hawajajisajili. Just register to the Social Health Authority. Your Excellency, January gift nimepatia wamama, 81 of them I released from hospital. It wasn't because I paid money. I just did 100,000 to SHA, nikawaandikisha. SHA paid for me 1 million shillings for all of those women who had been stuck. Mama Lucy, Pumwani, Mutuini, hata MCA Martin alienda, si ndio? Wapi Mato? Si ulienda ukaona wamama? Si walifurahi? So these things the president is doing, thank you, are for the good of our country. Haizi kuwa na nia mbaya, mbona atupeleke njia mbaya? Na yeye ni kiongozi. Social Health Authority, jameni, waheshimiwa, mnajua zile time mnaitwa sijui mchango. Mchango WhatsApp group ya Harambee, Harambee kila saa. Please help me, my MCAs, the MPs. Let us activate people onto SHA. Let us activate people onto SHA. I run 150 hospitals in Nairobi. I know what it means. Sasa madawa zinaanza kupatikana. Juzi nimeweza kulipa KEMSA 50 million na walipa ingine next month, so that even at the lowest level wakuwe na pesa, watu wetu wapate matibabu. So watu wa Kileleshwa, mimi nawapenda na wadhamini, nina walombo tov, si ndio hiyo? Na walombo tov, tusimame na rais wetu, tusimame na baba Raila Amolo Odinga. Unajua mimi nilimpeleka mpaka debate, nilikata ndege kubeba bag yake tu so that he can go and debate, because even me, I know how to debate. Mliona alishine namna gani? Sasa alikuwa top. We saw the difference between a statesman and managers. Nikamwambia hata ukikua uandike huo mwingine kazi. He can be a good executive director, but for the chairman you need a statesman who understands. Anasema sijui the lion of Africa. Anasema from sijui Limpopo, ni anajua dunia yote hii Afrika. So he's the one who deserves that kind of job. So tasimama na nyinyi. Thank you for keeping the political stability. Sisi ndo tulianzisha broad based Nairobi. Vile niliingia, niliandika mawaziri wanne kutoka Azimio, kutoka ODM. Kuna mtu mwingine mkabila alikuwa ananipiga, lakini nilikuwa nakaa na rais, namwambia, "Boss, kuna hizi majina unaonaje?" Sema it is a good thing, unite, unite, unite the country, unite the city. Look at how we are now. We have a lot of harmony in Nairobi. Si ni mzuri watu kukaa pamoja? Ama hii Nairobi tunajua ukabila kweli?
Kuna njaa ya Mluhya tofauti na ya Mkisii? Kuna pothole ya Wakikuyu ama ukosefu ya maji ya Wakamba? Our problems are all the same, and the same joy that Mama Njeri feels mtoto akifanya vizuri is the same joy that Mama Nafula feels. The same pain that Mama Kilonzo feels ile hakuna chakula is the same one as Mama Atieno. We have more that unites us than what divides us as a country. So Your Excellency, continue uniting our country. That is the cause of our generation. So kwa hayo mengi nitaachia hapo. Niko na furaha kualika Rais William Samoei Ruto, daktari, aje atuzungumzie. Thank you, Excellency.
Haya, tafadhali, tafadhali tunaweza keti chini. Asanteni sana. Wetu Askofu Duncan Karuku na viongozi wengine wote wa kanisa hii, viongozi wenzangu mlio hapa, ndugu wananchi wa hapa Dagoretti na Nairobi, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane hivyo hewani nione. Bwana Yesu asifiwe. Askofu, kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi.